Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Alikamwe huwa anayatazama kila baada ya mchezo ambao unachezwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Jambo la kwanza ambalo Alikamwe ameliona, that was too much SA, aibu na tusi kubwa kwa soka letu kuwa na maamuzi wa aina ile kwenye ligi yetu inakera na inarudisha nyuma juhudi za wanaotutakia mema mpira wa Tanzania. Namba 2, penati ya mchongo. Emmanuel Charles hakuugusa kabisa mwili wa Faisal Salum. That was clean tackle. Refa Abel William anaweza asiombe radhi Namungo, lakini kwa wakati wake amwombe radhi Mungu wake kwa tukio lile. Jambo la tatu, sina tatizo na red card. Reaction ya Hamis Khalifa haistahili. Nina tatizo na ile penati. Wakati Saido anaupiga ule mpira, wachezaji walishaingia ndani ya boksi, ilitakiwa kurudiwa. Namba 4, tactical. Benchi la ufundi la Namungo lilifanya homework yake vyema kucheza na Yanga. Perfect system 4-2-3-1 kama walivyokuja Yanga. Tofauti ilikuwa katika sehemu mbili. Jambo la tano, moja, style of play ya Namungo ilikuwa ni kucheza mpira kwa kuutupa mbele haraka, wakati Yanga ilikuwa ni kucheza kwa kuuchezea mpira. Picha ya Ilulu iliwapa tabu Yanga kwenye aina yao. Jambo la sita, pili ni kujitoa kwa wachezaji wa Namungo. Hapa ndipo tofauti kubwa ya mchezo ilipokuja. Namungo walipresi wote, waligombea mipira ya 50-50 na kushinda kwa asilimia kubwa. Yanga ni kama walipigwa na butwaa miguuni kipindi cha kwanza. Jambo la saba, Diarra, what a performance. Mikono yake iliyoweka Yanga salama muda mwingi wa mchezo. Alikuwa bora kwenye timing na kuhesabu vyema hatua za mastriker kabla hajautoa mwili wake kufuata shambulizi. Jambo la nane, Weldan Nyenye amepata kadi nyekundu, lakini ubora wake hauwezi kusahaulika. Alikata vyema mawasiliano ya Bangala na Feitoto katikati ya kiwanja. Jambo la tisa, Weldan Emmanuel Charles alikaba vyema na kupandisha mashambulizi upande wa kushoto. Ni yeye aliyempa Kichuya nguvu ya kusogea kwenye half spaces kuisumbua beki ya Yanga. Jambo la 10, sabu ya Ntibazonkiza ilichelewa kiwanjani. Kwa viwanja vile unahitaji wachezaji bora kwenye mipira ya kutengwa. NB, tumwachie Mungu tu kama ambavyo amesema Alikamwe, na mimi namwachia Mungu, lakini pia nakuachia na wewe mfuatiliaji utuambie kipi ambacho kimekosekana hapa katika mambo ambayo Alikamwe ameweza kuyasema. Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.